Yaani fundi, nataka unitolee kitu kama cha kutumia kwenye simu, si unanielewa?
Usijali.
Hey. Yaani nataka leo nikiingia kwa ukumbini kila mtu ajiulize huyu nani? Na utanibania bania kidogo, unajua? Na kusisitiza maana huko kuna watu wanajua kuvaa, leo nataka niwakomeshe, nataka niwaonyeshe.
Sawa.
Hey. Yaani ndio maana huko nimewapita mafundi wote nikasema leo lazima nije kwako maana nakuelewa kazi yako. Kwa hiyo ai na hebu punguza kidogo useme sana.
Na mimi si ndo kiboko. Mkono unataka ufike huko? Hapa.
Hapo hapo.
Hapa eh?
Hapo hapo. Yaani nataka nipendeze zaidi hata bibi harusi.
Ah, sasa hapo utakuja kuonekana una hila.
Wewe hujui shughulini watu wanapania fundi.
Mkono humu vipi?
Uachie kidogo maana nataka tarumbeta.
Ah, hapa eh?
Hapo hapo.
Ah.
Hapo hapo.
Mkono.
Na leo nataka watu wajiulize. Huyu nani mbona amempika mpaka bi harusi?
Hapo unakuwa kama una hila sasa na bi harusi.
Unasema nini?
Hii inakamata vipi?
Hiyo kidogo bana kidogo tu.
Ah, ni bane. Sasa hii unaweza usile shughuli. Unaweza usile.
Basi achia kidogo.
Ubakishe na sehemu za nyama.
Kwa kweli.
Sawa, sasa hapa mimi ninachokifanya hapa, umesema shughuli leo
Shughuli saa 2.
Saa 2 usiku wa leo.
Saa 2 usiku leo hii fundi.
Ah, sawa. Fanye ndani ya masaa 3 tutakuwa iko tayari.
Masaa 3. Mimi mapema tu masaa 3 niko hapa.
Usijali.
Basi sawa, nitakuja baadaye.
Haya, haya.
Haya poa basi.
Haya, maandalizi mema.
Haya poa.
Haya. Ah, si. Mimi nachoka.
Unachoka nini?
Maanake hii masaa 3 sasa imezidi. Unajua usiku wa 9. Kuna muda ambako unasema niwe AI.
Sasa kwa nini wadanganya? Si mwambie tu mtu kweli.
Wewe umewahi kuwa mkweli lini baba? Wewe umewahi kuwa
Haya haya fundi, mimi nimepata nguo yangu navaa leo. Sasa nguo ina mwezi. Nataka unipe niondoke sasa hivi nina haraka.
Hem, nikumbushe nani?
Nguo yangu ya pinki nilokuletea, lesi ya pinki.
Ah! Nguo ilikuwepo hapa, nguo ilikuwepo. Niangalie kama tai ishapigwa ile. Nakupa ile ilikuwa bado pasi ile begi ule mfuko ulioweka nani uko wapi? Niweke ile nguo yake ya pinki, nguo ya pinki.
Mimi sijui bwana nanga umekaa.
Aona sasa hata kama utaijika marage haya hivi.
Fundi, nguo imekaa muda mrefu sana. Kwa nini mpaka leo bado pasi? Kwa nini?
Ah, yani nikikwambia bado pasi, yani kuna vitu vidogo vidogo bado, kuna pindo, kuna
Nipe hivyo hivyo. Nataka unipe hivyo hivyo. Unaondoka naye.
Sasa mbona unakuwa mkaidi wewe? Nyie ndio ndoa zenu zinazowashinda. Mbona unakuwa mkaidi wewe? Mtu unaelekezwa vizuri kabisa, bado vitu vidogo vidogo. Sasa unaanza kupiga kelele, unampigia kelele nani?
Nguo yangu ina mwezi mmoja imekaa kwako.
Sawa, si unataka ionekane nzuri? Si unataka ipendeze? Nguo haipo sasa.
Mume wangu, unamsikia fundi?
Haipo.
Ulikuwa unaniambia mimi muongo, msikize fundi.
Unaleta mambo ya ajabu ajabu. Wewe vitu gani? Kila mtu kila Vipi kaka? Ah, nani kiume, tunazungumza kiume.
Nguo tayari au bado?
Ndani ya masaa 3 nguo inakamilika.
Bado nini?
Vitu vidogo vidogo tupindo na vishikizo.
Muda gani tuje kuchukua?
Inakamilika.
Saa hii saa ngapi?
Sasa saa ngapi? Saa 6, saa 6.
Mpaka saa 9.
Baba.
Nakuja kuifuata mwana.
Ah, kaka. Kumbe jamaa ile logo bado ipo eh? Yaani ule kaja na kipesa.
Usiongee kwa nguvu ujue.
Alafu unajua kuna watu wengine hawaheshimu ndevu. Yaani mpuzi kama yule, wewe wanaume wanalogwa siku hizi, wanawake wanga.
We nanga ujue.
Kile kidali cha kulogwa.
Nanga we. Usiongee hivyo ujue.
Kwa nini?
Wewe unamjua yule?
Baba, mimi nikimjua rais wa nchi, nikimjua mjumbe, nikimjua mwenye nyumba wangu inatosha. Sasa kila mtu nimjue mimi? Kila mtu nimjue mimi?
Wewe unataka kusema umjui kabisa yule jamaa?
Nimjue anasaidia nini? Anasaidia nini? Na nikishamjua?
Yule kwanza aliendaga jela. Ujue mimi nashangaa kumuona kaja hapa ujue.
Eh?
Yule bwana alikuwa anaitwa Musa Machete, enzi zake kabisa, akiinua panga hivi juu, alishuki chini.
Ah.
Yule anapenda ugomvi kuliko kula. Mimi sinamjua yule, alikuwa anakaa mtaa hapo mbele hapo mashariki, sijui kunaitwa.
Alienda jela.
Alienda jela. Sasa yule alienda jela, alitafuta bifu na yule jamaa alimuua yule wa kuchezesha maboksa hivi, anawapidisha nini ile anaita padi. Yule kocha wao kabisa, wale watu wa ngumi. Jamaa kamfuata na panga akamuua.
Si ndo wewe si unamjua wewe?
Ah, yule jamaa hatari.
Hata yule mwanamke wake ulikuwa umjui?
Simjui. Sema nini? Wale wakiendaga jela wakirudi labda atakuwa mstaarabu. Si unajua
Hivi ile gauni nimeiweka wapi bro?
wanakuaga wanafunzwa kule discipline nini? Nini? Wale wakiendaga jela wakirudi wanakuwa wastaarabu.
Sikiliza.
Unajua kule wanafundishwa vitu vingi.
Umesikia je? Usirahisishe hicho kitu. Tufanyeje unajua? Hem, lazima mimi 30,000.
Ah, mimi sina hela.
Ah ah. Yaani hapa nataka nikachukue kitambaa na shona ili mradi yule akija nakamilisha ndani ya masaa 3 mimi sinatoboa.
Mimi sina hela hapa wenyewe namalizia vimeo vya watu labda nitapata.
Wewe si umesema yule mtaalamu wa kupiga mapanga sio anaitwa Musa Machete?
Sasa alienda jela akatoka atakuwa kajifunza, hawezi kufanya chochote yule.
Kama hajajifunza.
Acha uoga bwana wewe.
Ah, ngoja nikatafute hela. Ngoja, umesikia? Mimi ngoja nikazime hela popote kwanza watanichanganya.
Vimbwanga anapenda sifa ndo kawaida yake.
Haya ni vitu vimekaa vibaya kweli kweli. Yaani mpaka nimekuja kwako Kizigo ndugu yangu. Nikasema wewe ndio mtu pekee unaweza ukanifanyia favor. Niazime shilingi 40,000. Ah ah, yaani sio kama lazima ndio nakopa ile. Ah ah, yaani hapo inakuwa pesa kwa pesa. Naenda kununulia material. Nadhani kesho asubuhi kama sio jioni na clear.
Ah, Sananga mimi nikajua hapo na shida 2000 au 3000, 40,000.
Ah, yani kuna material naenda kuchukua. Yaani unajua hapa tunazungumzia hela kwa hela. Hela nje nje. Na muda mchache sana kuhakikisha hili jambo linakuwa sawa. Yaani na masaa machache kweli kweli. Kuna muda tunaweza tukaongea hivi kwa sababu tunaonana, lakini kuna muda hivi utanimiss kwa sababu hautaniona. Ndio maana nasemaje, kama inawezekana niazime mimi 40,000 nikanunue material mimi ndani ya hayo masaa kadhaa namalizana na hili jambo na tutaendelea kuonana daima na milele.
Ah, sawa, mimi 40,000 sina. Umeona? Lakini labda brother amekuja labda nikuombee kwa brother.
Ongea, ongea, ongea naye, ongea naye.
Sananga ulipe. Hela sio yangu tu.
Kaka, tunazungumzia maisha. Haya maisha tunazungumzia. Nalipa kaka.
Brother. Bro. Brother.
Poa.
Samahani mara moja. Samahani mara moja. Nasikia brother? Samahani kama nitakuwa na shilingi 40,000 maana mshikaji wangu ana changamoto. Umeona?
Mshikaji wako?
Basi na ashaondoka.
Anza kuvuta bangi.
Ah, hamna.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani.
Ah, si.
Ehe, fundi bora nilivyokuona. Naomba nguo yangu.
Nini?
Naomba nguo yangu.
Mimi nina cherehani hapa. Hapo ukiniangalia mimi nina cherehani.
Sikiza nikwambie, leo sitaki maelezo kabisa. Kama una nguo yangu twende ofisini ukanipe kitambaa changu na pesa yangu.
Sasa kumbe unapajua ofisini. Hapa ofisini? Hapa ofisini? Wewe utakiwa uje ofisini ndio ufanye madai yako, sio barabarani. Barabarani watu tuko tofauti, watu barabarani watu tunawaza vitu tofauti, tunakutana vitu tofauti. Changanya mimi hapa.
Wewe unajifanya mjanja, si ndio?
Changanya
Haishiwi vimbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga, unafiki kitengo chake.
Wenyewe. Wenyewe. Wena.
Eh!
Toka. Utakuja kufa bure mtu. Sasa
Wewe umefuata nini?
nini? Ah, nisikilize kitu kimoja. Mimi mwenyewe sina muda wa kupoteza. Funika kombe mwanadamu apite, tumwepushe shetani. Naiomba ile nguo.
Nguo gani?
Hey, unajisaulisha niliyokubless, niliyokuonga, naiomba, alafu njoo ofisini uchague mshono mwingine.
Mimi sina hiyo nguo, tayari nishaigawa.
Wewe acha masiala ujue. Mambo yashakuwa sio mambo. Nigele nguo nikamalizane na kipengele hiki, alafu wewe nitakushonea mimi kama mshono wa chaza, mshono wa pweza, mapana 60 yote.
Jamani, sasa masiara gani?
Wewe mimi usilete uchizi, mimi taira mwenzio. Nigele nguo bana. Lete nguo maana kikoga taratibu taratibu unaona kama naongea kimaaba. Nigele nguo. Kailete mimi napitisha.
Mbona makelele kibao nani?
Wewe toka bwana hapa, watu wazima kwa wanaongea.
Wewe usipige kelele bwana kwa watu, unakuja kwa watu afu unapiga piga kelele. Huyu nani?
Mimi simjui huyu.
Wewe unijui mimi wakati fundi? Mimi fundi unijui? Mimi fundi nimempa huyu nguo na aitaka ile nguo nikampelekea mteja wangu.
Wewe hebu ingia ndani. Ingia ndani haraka.
Wewe usifikirie mimi naondoka, usifikirie mimi naondoka. Usifikirie mimi naondoka. Kumbe nye mabwege hamnijui. Kumbe umesikia blaza blaza.
Nani dogo? Nani unamuita dogo? Dogo babako mshamba wewe. Wewe mimi nitakuchota nikujenge na nondo. Toka! Unakuja tu kwangu unapiga piga kelele hapa bila taarifa maalum. Nana kukanda mshamba nani huyu?
Jamani za size fundi yuko wapi? Nimekuja kufuata nguo yangu.
Si wote si mafundi unatuona.
Bwana sio nyie bwana, namzungumzia yule fundi kibonge. Yuko wapi?
Yule ametoka kidogo.
Sasa mtu kanipa masaa matatu, kaniambia nije kuchukua nguo. Yeye kaenda wapi tena? Anipeni nguo yangu basi niende.
Dada. Wewe si ulikubaliana naye yule? Msubiri akija atakupa nguo yako.
Kwani nyie wakati nakubaliana hapa aliponipa masaa matatu nyie hamkuwepo? Hamkuwepo?
Hata kama wewe si ndio umekubaliana na yule, si tunajuaje makubaliano?
Naombeni msinichanganye akili, sio mnanielewa? Shughuli saa 2 mpaka sasa sijapata nguo, sijaenda saluni. Nitafika saa ngapi kwa ukumbini? Naombeni nguo yangu. Yaani nyie naona mnielewi. Nyie mnaifanya machizi. Mimi mwenzenu mwenda azimwe. Naombeni nguo yangu. Sijaenda saluni mpaka sasa hivi.
Kibonge wapi? Fundi kibonge wapi?
Kibonge yule ayupo.
Lakini wakati anatoa ahadi hapa baada ya masaa matatu itapatikana nguo, si ulikuwepo? Haya, niambie nguo iko wapi?
Sijui.
Wewe. Unafanya kitu kibaya wewe.
Ya Mungu.
Yuko wapi?
Sijui.
Ajaga.
Yaani kayayuka tu papa.
Sasa sikia. Wewe na wewe si ulikuwepo? Sasa sikia. Hapa hatoki mtu mpaka nipate nguo. Na mpaka arudi wewe.
Yaani mmezoea ubabaifu. Yaani hapa mimi nasubiri nguo yangu mpaka ieleweke. Wamezoea kaka.
Simtie mtu hasira.
Ehe, wewe fundi. Twende ofisini ukanipe nguo yangu. Kule uliniambia mashine hauna wala nini. Twende ofisini ukanipe nguo yangu. Sikiza nikwambie, sitaki tatu wala nne, naomba nguo yangu. Twende ofisini.
Nisikilize mimi, nakupa tatu. Yaani usipige kelele, nakupa tatu tena.
Wewe unakuwa unielewi?
Twende ukanipe nguo yangu, nataka kwenda kuivaa sasa hivi. Twende ofisi ile pale, twende. Twende ukanipe nguo yangu.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.